Hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959 katika kijiji cha Chato. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari katika seminari ya Katoke Biharamulo.
Alimaliza kidato cha nne katika shule ya sekondari Leki mkoani Mwanza. Kidato cha sita alimaliza katika shule ya sekondari Mkwawa mkoani Iringa.
Alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha ualimu Mkwawa mnamo mwaka 1982, alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia.
Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988, Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu ya kemia na hisabati.
Amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti tofauti kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia alikuwa waziri katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Waziri huyu wa ujenzi alijipatia shahada yake ya uzamili kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Stanford ya Uingereza kati ya mwaka 1991 na 1994.
Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2006 hadi mwaka 2009, Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikosomea shahada ya uzamivu katika kemia, yaani PhD Chemistry.
Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kutoka katika baraza hilo tangu wakati huo.
Dr. Magufuli amewahi kuwa waziri katika wizara tatu tofauti, yaani Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa nchini Tanzania, na tangu mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi.
Tarehe 29 Oktoba 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza tena mshindi pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan.
Wasifu huu unaletwa kwenu na Chama cha Waigizaji Wilaya ya Ilala na Perfect Picture pamoja na Kiki TV Tanzania.